Mazishi ya Shaban Tole aliyekuwa mwandishi mwakilishi wa habari wa ITV akiripoti kutoka maeneo mbalimbali kwa miaka 20 aliyefariki dunia usiku wa kuamkia Jumapili tarehe 15 mwezi huu wa 10 katika hospitali ya Mama Ngoma iliyopo Mwenge jijini Dar es Salaam akiwa anapatiwa matibabu ya maradhi ya saratani. Anatarajiwa kufanyika leo jijini Dar es Salaam ambapo shughuli za mazishi zinaanza asubuhi hii nyumbani Mbezi Beach Makonde karibu na Crown Sekondari. Kisha mchana atapelekwa msikiti wa Manyema Kariakoo, kisha maziko kwenye makaburi ya Kisutu saa 10 jioni. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Serikali imekamilisha ujenzi wa daraja la mto Kanyere linalounganisha zaidi ya vijiji 16 vya wilaya ya Kalambo mkoani Rukwa, ambapo lilikuwa likisababisha shughuli za uchumi kusimama na watu kufariki dunia kila mwaka wakati wa kuvuka kwenye mto huo.
Nakumbuka kwamba mwaka 2011 mwezi wa 4 masika pale nilipata ajali ya baiskeli na kwa kweli nilipata maumivu makali sana. Kwa hiyo kwa baada ya serikali kutazama na kuliona hili jambo ambalo maafa yametokea mara kwa mara ya jamii, rafiki zetu, wadogo zetu, watoto wetu, imeamua kutujengea daraja hili kubwa ambalo ni la mfano na la kisasa. Hivyo tunaishukuru serikali.
Ilikuwa kila mvua zinaponyesha masika tunapoteza vijana, tumepoteza vijana wengi tu kutokana na ajali zilizokuwa zinapatikana pale. Hivyo basi, kutokana na jitihada za serikali tunaipongeza kwa kutengeneza daraja jipya ambalo pengine litapunguza kwa kirefu zaidi ajali hizo ambazo tulikuwa tunapoteza ndugu zetu.
Lakini tutakuwa pamoja zaidi ikiwa kama hii miradi itakamilika, na hata rais wetu tutakuwa tunamtendea haki, kwa sababu tutakuwa tunaleta maendeleo kwa wananchi wetu na urahisi wa kwao kuweza kuwasiliana na wenzao wa huko. Na kama sikosei, inawezekana sisi upande wa Tanzania tutakuwa tayari tumeshaweka lami wakati wenzetu bado. Ile inaleta heshima.
Jamii imeshauriwa kuweka mipango madhubuti ambayo itawasaidia watoto wa kike kukabiliana na changamoto mbalimbali zinazowakabili ikiwemo suala la ukatili wa kijinsia, ndoa, sambamba na kupata mimba za utotoni ambazo zinasababisha kuwanyima haki zao za msingi hasa katika kupata elimu hapa nchini.
Kuna changamoto nyingi zinazokwamisha ustawi na maendeleo ya mtoto wa kike. Baadhi ya changamoto hizo ni ubaguzi na ukatili wa kijinsia, ndoa na mimba za utotoni. Changamoto hizi husababisha mila kandamizi za jamii zetu na hali za kiuchumi na sababu za kibaiolojia ambazo zimepelekea mtoto wa kike kukosa haki ya kupata elimu ya kushiriki katika mambo mbalimbali ya kuleta maendeleo katika jamii yake.
Tunaamini kwamba mabadiliko ya dunia yanaanza na mtoto aliyeelimika, na tunafikia hilo kwa kusimamia usawa wa kijinsia katika elimu, lakini pia vile vile kujenga stadi za usomaji na tabia ya usomaji.
Serikali kushirikiana na wadau mbalimbali wa elimu tunafanya kila kinachowezekana kumwezesha mtoto wa kike aweze kutimiza ndoto zake. Nachukua nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita kwa ajili ya fursa nyingi anazozitoa kwa ajili ya elimu kwa watoto wote, lakini hususan pia kwa watoto wa kike.
Mwisho wa habari za saa kwa sasa kutoka hapa ITV. Kipindi cha watoto wetu kitafuata hivi punde.